Tarehe 10 mwezi wa 8 2018, nikukaribisha katika kurasa za mbele na zile za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Majuto alivyopigania uhai wake kwa masaa 6. Rais Magufuli, JK wamuaga, Wema atoka mbio ukumbini. Na habari nyingine katika gazeti inasema Man United Leicester kuchana pazia EPL. Manchester United na Leicester City kuchana pazia EPL leo saa 4 usiku. Na habari nyingine katika gazeti inasema Chama mteka mzungu Simba. Ni Chama akinogesha katika Simbaday na kuwateka wapenzi wengi wa timu ya Simba. Na gazeti hili likipambwa na habari picha ya viongozi mbalimbali wakimuaga mzee Majuto. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club African Lyon wagombea shamba la bibi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni Simba timu kubwa kabisa, timu kongwe ikigombea uwanja wa kufanyia mazoezi na timu African Lyon. Hii sasa ni aibu kwa kweli, kwa sababu ni timu kubwa, timu kongwe ambayo itakiwa kuwa na uwanja wake mzuri kabisa wa kufanyia mazoezi, lakini sasa imefikia hatua ya kugombea kiwanja na timu ndogo kabisa ambayo ni ya juzi tu. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine nasema Chama gumzo kila kona. Chama amekuwa chama tawala sasa, amekuwa ni gumzo, ametawala midomoni mwa mashabiki nchini Tanzania kwa kuonyesha kiwango kizuri kabisa, na wengine wakisema kuwa Niyonzima sasa ajipange tu upya, maanake jamaa kiwango si cha mchezo. Habari nyingine nasema Under 17 Africa kukamilisha upimaji leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Yanga imenoga huko Moro. Habari kamili katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema kipengele cha kwanza EPL leo ni mchezo wa kwanza kabisa ukianza kupigwa leo katika uwanja wa Old Trafford huko nchini Uingereza katika ligi kuu ya EPL. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji Simba atambia ubora, amtetea Salamba kukosa penati huku akiwapongeza wachezaji wake. Kukosa penati ni swala la kawaida, mastaa wakubwa wameweza kukosa penati, itakuwa Salamba. Kwa hiyo mashabiki wanaoweza kuponda kwa nini Salamba kakosa penati, hao nadhani watakuwa wamevamia mpira. Habari nyingine nasema Ajibu akamilisha majembe Yanga. Ni Ajibu akiwa ameshatua huko mchini huko mkoani Morogoro kwa ajili ya kambi ya Yanga. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa nasema mamia wamwaga mzee Majuto. Ni mzee Majuto ambaye amefariki juzi, sasa kuzikwa leo, na mamia Dar es Salaam wameweza kumzika, ambapo mwili wake uliweza kusafirishwa hadi mkoani Tanga. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine, Jay-Z akutana na Lukaku. Jay-Z anataka kumpa vitu gani Lukaku? Basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania Ijumaa mwezi wa 8 2018 uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Watanzania wamlilia King Majuto. Na habari nyingine nasema historia ya mzee Majuto katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Basi kufahamu historia yake kwa undani kabisa, nunua gazeti lako la Jamvi la Habari uweze kufahamu kwa undani. Yanga yapiga 5-1. Yanga yapiga 5-1 Academy. Ni mchezo wa kirafiki dhidi ya Tanzanite Academy ambapo Yanga imeweza kushinda magoli 5-1. Gazeti Tanzanite lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema JPM waongoza kuagwa King Majuto. Na habari nyingine katika gazeti nasema wawili hati hati kutemwa Simba Sports Club. Hawa ni Niyonzima na Juuko ambao wanaonekana sasa huenda wakatemwa ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club kutoka katika gazeti hili la Tanzanite. Na habari nyingine inasema Yanga yapiga 5-1 Tanzania Academy. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema penati ya mnyima usingizi Salamba. Na habari nyingine inasema Mfaransa African Lyon atema cheche. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema yule Rasta anakuja dirisha dogo mjue. Kocha Makini angependa kuwa na mchezaji kama huyu, tusubiri tuone. Sasa kama yule mwingine alitushinda yule Rasta mwingine yule wa kutoka pale Walaite Dicha, huyu ndio tutamweza kwa kiwango chake kikubwa namna hii. Hao viwango vyao wa Afrika Magharibi hupenda kwenda kucheza Ulaya, sio kuja kuchezea huku Tanzania. Lakini ngoja tukae tuone. Haya. Ajibu apewa dozi Ya wawa. Ajibu apewa dozi ya wawa. Buswita apewa kazi mpya. Cannavaro kicheko. Ni Yanga ikiwa katika mazoezi na anaambiwa Ajibu amepewa dozi ya wawa. Habari nyingine katika gazeti nasema yajayo Simba yanafurahisha. Salamba naye akiingiwa kifua. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Mourinho amtaka Kante. Leo Ijumaa EPL Man United versus Leicester saa 4 kamili usiku Old Trafford. Na habari nyingine katika gazeti nasema sikia kauli ya mwisho ya King Majuto. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema tayari ligi ya Malkia yarejea rasmi, na tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7 tasema United yapambana kwa Magwiri dakika za mwisho. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti Championi ikipambwa na habari kubwa nasema maufundi ya Chama Niyonzima aende tu. Kocha Yanga asitisha mazoezi ya muone Niyonzima arudi da faster afunguka. Basi kama Niyonzima mwenyewe kasharejea tayari, nunua gazeti lako la Championi uweze kujionea amesema nini baada ya kurejea. Premier imerudi, ni ligi kuu ya Uingereza imerejea leo Ijumaa, Man United versus Leicester ni katika uwanja wa Old Trafford saa 4 kamili usiku. Na habari nyingine nasema Yanga yamaliza fedha kafu. Yanga yamaliza fedha za kafu juu kwa juu. Yanga yamaliza fedha za kafu juu kwa juu. Zimeishaje juu kwa juu? Basi nunua gazeti lako hili la Championi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Amunike afunguka Alikiba kuitwa Stars. Haya. Basi gazeti hili la Championi linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze.